Ni ujumbe wa neno la neno la neno la ni ujumbe wa neno la neno la kutoka kwa mtumishi Mwamtobe.
Karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu
Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Tunamshukuru sana Mungu kwamba ametufikisha siku ya leo tarehe 25 mwezi wa 12 2017.
moyoni mwangu, moyoni mwangu,
Ni karibia tunaumaliza mwaka huu, tunaelekea mwaka mpya, mwaka wa 2018. Lakini siku ya leo mimi kama Masihi wa Bwana ninao ujumbe mfupi kwa ajili yako siku ya leo tunapokaribia kuumaliza mwaka huu na tunapoadhimisha kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Nitasoma vitabu viwili hapa. Kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 8. Tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. 9. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata tuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Tukisema kwamba hatukutenda dhambi, twamfanya yeye kuwa mwongo, wala neno lake halimo kwetu. Vile vile nasoma Isaya 55, Isaya sura ya 55 mstari wa 6 na wa 7. Biblia inasema, mtafuteni Bwana madamu anapatikana, mwiteni madamu yu karibu. Mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana, naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa. Ujumbe huu umekuja mahususi kabisa tunapomaliza mwaka huu wa 2017 kuingia mwaka mpya 2018. Ni matumaini yangu ya kwamba hatujafanya mema mwaka mzima, hatujafanya mema tu, yamkini hata mabaya tumefanya, tumemkosea Mungu, lakini natamani sana tutumie wakati huu kwa ajili ya toba, ili tutubu yale ambayo tumemkosea Mungu, na Biblia inatuhakikishia kabisa ya kwamba atatusamehe kabisa. Yaani tutasamehewa kabisa, tutatengwa mbali na ile dhambi tuliyoifanya, na Mungu atatufanya kuwa kiumbe kipya. Maana ndivyo maandiko yanatusema ya kwamba tukiziungama dhambi zetu tukaungana naye, naye atatufanya kuwa kiumbe kipya kabisa. Kwa hiyo nilete wito huu kwako mtumishi wa Mungu kwamba wakati huu, hasa hiki kipindi cha sikukuu, sio kipindi cha kutumia muda huu kutenda maovu, sio kipindi cha kusherekea, kula wali, kula pilau, kutumia vibaya hela, lakini ni kipindi cha kuleta toba mbele za Mungu. Tukamlilie Mungu, tukamlilie Mungu kwa dhambi tulizozitenda wenyewe. Haijalishi tulikuwa tunajua au tulikuwa tujui, haijalishi ni tumepanga sisi wenyewe au tumeshinikizwa, haijalishi ni dhambi za ndugu zetu, za nchi yetu, za viongozi wetu. Twende mbele za Mungu sote tukatubu, naye Mungu ataturehemu bila shaka. Na kwa kufanya hivyo tutaufanya kabisa mwaka wa 2018 uwe ni mwaka wenye baraka, uwe ni mwaka wenye uwepo wa Mungu. Ninatamani sana na ni shauku ya moyo wangu kwamba tunapoenda kuianza 2018 tusianze peke yetu, bali tuanze na Bwana, tuanze na Mungu, ili Mungu akaanze pamoja nasi. Januari 1, 2018 tukaanze na Bwana, na tukianza na Bwana bila shaka mwaka mzima tutaenda na Bwana. Ninaamini kwa haya machache ambayo umeyasikia, Mungu akupe neema uyatendee kazi. Roho Mtakatifu aliye mwalimu wa walimu na mwalimu wa kweli akufundisha na kukupa mafunuo ni namna gani ya kwenda mbele ya uwepo wa Mungu, ili Mungu naye akapate kukurehemu. Kwa maana Biblia inatuambia sisi hatujui kuomba, bali yuko Roho anayeomba kwa kuugua, kwa namna ya kuugua, naye hujua shida hata matatizo au uhitaji wa maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo ninakuombea ya kwamba Roho Mtakatifu akuongoze. Mungu wa mbingu na dunia yote akubariki. Ni mimi Mwamtobe AA.
Barikiwa sana na Bwana Yesu. Amen.
Ni ujumbe wa neno la neno la neno la ni ujumbe wa neno la neno la neno la neno la kutoka kwa mtumishi Mwamtobe.